Wale malaika kija pale kumtoa roho, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu waabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurin rahim wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hadhin adhim. Wale wanaosema rabbuna Allah, mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakaonesha kwa kumtambua Mungu, wakaonesha kwa kumuogopa Mungu, wakaonesha kwa hawamuasi Mungu. Ndio misimamo. Dumu. Umeamua kwa tamaa, acha, si leo wafanya kesho warudi. Istakamu, bakia katika msimamo. Ukiwa namna hiyo, yatanazzalu alayhi malaika, malaika atakushukia ukianza kutoka roho, alla takhafu wala tahzanu, msiogope, msiogope nyinyi wala msihuzunike nyinyi. Mlikuwa mkifanya toa, mlikuwa mkiacha maasi ya nyinyi, mlidumu kuacha maasi, mlidumu katika kuendelea na toa. Wabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, kwa bishara ya pepo yenu ile ndio tuliwaagizia. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ndio vipenzi zenu tukipenda duniani na bado akhira tuwapenda. Sisi ndio watawali wenu hapa duniani, tukiwatawali sisi tukasimamia, tukiwatetea, na bado akhira tutawatetea. Wala fiha ma tashtahi anfusukum, na mnao nyinyi hapa ndani ya akhira ma tashtahi anfusukum, kile mnachokitamani tutawapa. Wala fiha ma tad'un, na kile mtakacho tutawapa. Nuzula min ghafur rahim, uandazi wa ugeni kutokana na Ghafuri Rahim. Uandazi wake Mwenyezi Mungu ameuandaa ni Ghafuru Rahim. Kwa watu wenye msimamo Mungu amewasamehe. Kwa watu wenye msimamo Mwenyezi Mungu amehurumia, Mungu ana huruma na nyinyi. Kwa hivyo kitu kikubwa kuhusiana sote, mimi na nafsi yangu, ni kuwa tuwe na msimamo. Kuwa na msimamo ni kubakia katika toa na ukishika jambo la toa ulishike. Kuwa na msimamo ukiacha jambo la maasi, dumu na kuacha maasi na uendelee kuacha maasi. Ndio msimamo. Usiwe kama yule mtu wa kulega lega, leo uko huku, kesho uko huku. Ramadhani ni Muislamu mzuri, amevaa kanzu, amevaa na kofia, ameshika na tasbihi, atoke msikitini. Ramadhani imeisha, amevua kanzu, amevua kofia, amekata kile design ya njiwa, unajua design ya njiwa eh? Kiganjo chake kijua amekiweka na suruali ile ya viraka viraka au suruali ya muharo inaitwa, amepiga. Ramadhani fa nini? Imeisha, na marasta yake amepiga na bangi ameweka upande wa mdomo wa kushoto na modhokaa usiku. Ramadhani fa nini? Imeisha. Yeye ni shekhe katika Ramadhani. Idrisu fi Ramadhan, Iblis fi sairi shuhur. Yeye Ramadhani Nabii Allah Idris, warafa'nahu makanan aliyya. Lakini Ramadhani ikisha, yeye ni Iblis. Usiwe namna hiyo. Mungu atudumishe katika misimamo. Mwenyezi Mungu atubakishe katika hali zetu hizo tulikuwa nao, na saa zote tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila wa idhan la'adhaqnaka dhifa al-hayat wa dhifa al-mamat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaula an thabbatnaka, lau Kuthubutisha, kuthubutishwa ni kulazimishwa kubakia katika jambo. Kuthubutishwa ni kutulizwa katika jambo. Lau hatukukutuliza wewe katika hili dini, ukatulia, ukajilazimisha hili dini, lakad kitta, wallahi hakika ungelikurubia, tarkanu ilaihim, wapondokea wao wale Makureshi wa Maka, mushikina wa Maka, shay'an qalila, kitu kidogo, ungalipondokea kwao hata kama ni kidogo. Wa idhan, na wakati huo lao wewe mtume ungalipondokea kwa wao kidogo, la dhaknaka, ungalikuondesha wewe dhifa alhayati wa dhifa almamati, ungalipata adhabu za nyongeza katika uhai wako, ungalipata adhabu za nyongeza katika mauti yako, katika maisha yako ungalipata adhabu, na katika wakati wako wa kufa ndani ya barzakh pia nao ungalipata adhabu. Sasa mahali tulipo sisi, japokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alithibitishwa na Mwenyezi Mungu, akawekwa mahali pale pa siratul mustaqim, mpaka Mungu akamwambia innaka la ala huda mustaqim wa innaka ala sirati mustaqim wa innaka latad'uhum ila sirati mustaqim. Akaambia wewe mtume uko katika uongofu uliolingana, hakika yako wewe sasa unawalingania katika njia iliyolingana. Na hili ndio kila siku sisi tukiswali swala ya sunna, swala ya faradhi, kila rakaa hatukosi kusoma dua hii, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin. Kwa Mwenyezi Mungu, ihdina siratal mustaqim, tudumishe, tuthubutishe katika njia iliyolingana. Maanake utashangaa, utasema sisi tuko msikitini, tumekaa itikafu, tumeswali swala za jamaa, kisha tumwambia Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim. Kwani hatujaongoka sisi siratal mustaqim mpaka kuja msikitini kuswali na kukaa itikafu? Wale wataka kuombea Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim ni wale watu ambao kwamba wako nje ya msikiti, ni wale watu wasiokuja msikitini, wale wanataka kuomba Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim. Sisi alhamdulillah fi sirati mustaqim, sisi tuko katika njia iliyolingana, tuko njia iliyonyoka, alhamdulillah. Twaswali, twafunga, twatoa sadaka, twasoma Qur'ani, alhamdulillah. Lakini ni kwa kuwa ihdina siratal mustaqim ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu akudumishe,
Utachukua rekodi, utasimama hapo nyuma, utapiga magoti
Mwenyezi Mungu akudumishe katika hiyo njia iliyolingana, uendelee hivyo hivyo. Ni kwa Mwenyezi Mungu akuthubutishe, akubakishe hapo hapo.
wake huko nyuma,
Sababu binadamu na moyo na hatari. Leo waweza kuwa uko msikitini, kesho uko kimbia msikiti, na utakata kuona msikiti, ikakuadhiniwa msikitini, wapita kama kwamba wewe una muadhini haukuhusu wewe.
utazoom, utazoom.
Wewe ni kwa Mwenyezi Mungu akubakishe, akudumishe. Mwombe Mwenyezi Mungu thubutni, nithubutishe, nibakishe katika siratal mustaqim, njia iliyolingana, njia iliyolingana, siratal ladhina an'amta alayhim, njia waliowaneemesha, njia waliopita mitume, wale ndio an'amta alayhim, njia waliopita watu wema ndio an'amta alayhim, ni njia waliopita mashahidi ndio an'amta alayhim, ndio faulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Ni njia ya mitume, mashahidi, watu wema, ndio as-siratul almustaqim. Kwa Mwenyezi Mungu tuweke katika njia iliyolingana, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa saa zote kwa Mwenyezi Mungu, la wa muqallibil qulub, la wa muqallibil qulub, sio hapa kwa mwenye kuzungua nyoyo. Thabit qalbi ala dinik, Thabit qalbi ala ta'atik, hunu moyo wangu ubakishe, huu moyo wangu udumishe katika njia iliyolingana. Mtume saa zote shakisema innal quluba, hizi nyoyo iko katika baina vidole vya Mwenyezi Mungu viwili hizi. Mwenyezi Mungu yukalibuha kaifa yasha, saa yote Mungu aweza kubadilisha, leo ukawa hivi, kesho ukawa vile. Wa'lam anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi wa annakum ilayhi tuhsharun. Mwenyezi Mungu ndio kingawiza, aweza kuziba moyo wako usione tena kule mbele, aweza kuziba moyo wako usione njia iliyolingana. Binadamu haaminiki, na haswa akhiru zaman, siku za mwisho hizi, yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafira, waweza kuamka ni mu'min, waliyadhu billah min dhalika, mtu akifika jioni ni kafiri. Aweza kuwa mtu jioni ni mu'min, asubuhi ni kafiri, kwa sababu vishawishi ni vingi na maneno ni mengi na uharibifu ni mwingi na upotofu ni wingi na matamanio ni mengi na yenye kukupoteza ni wengi. Sasa wewe uko katika kila mahali washawishiwa, huku nafsi yako, huku shetani, huku matamaniwa, huku anasa, huku starehe, huku maneno, huku vitendo, kila kitu cha kushawishi. Wengine wanakutoa katika Qur'ani. Kuna watu kwamba Qur'ani si maneno ya Mungu. Wengine wanakutoa katika hadithi, yasema hakuna cha hadithi. Kuna watu wanakataa hadithi, wanataka Qur'ani peke yake. Kila hadithi inayotolewa hataki kujua yeye uko ni Bukhari ni Muslim, hawajui watu hao wote. Ni ulimwengu unaenda mambo yakibadilika. Kuna watu wamkataa Mungu na kuna watu wamkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote haya ni mambo yamo. Zamani ilikuwa maasi ni mpaka uyazengee, uyafuate, uyatafute, uyasumbukie, si rahisi. Lakini leo maasi yako wazi, maasi yako wazi. Ukitembea barabarani wewe maasi waona, ukitembea masokoni maasi waona, ukitembea mahotelini maasi waona, ukifungua simu yako tu hivi sasa maasi yaona, kila maasi yaona. Zamani ilikuwa wewe ni watafuta maasi ya kufanya, leo maasi ya kutafuta wewe, maasi ya kuzengea wewe. Kwa hivyo ni muhimu sana tubakie katika msimamo. Ndio yule sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nusia Rasulullah, nishikamane na jambo nisiliwache, nishikamane na nini? Akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Mungu. Baada ya kuwa na imani kisha ulingane, useme tu na ulingane, vitendo vyako vionekane wewe una imani. Ubakie katika msimamo, umwamini Mungu na ulingane katika msimamo wa kumwamini Mungu. Na Mtume iliposhuka aya fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatgha, kwa kuwa Mtume lingana wewe kama ulivyoamrishwa. Aya katika surati Hud, Mtume akasema shayyabatni Hud, ni surati Hud imenitoa nywele nyeupe. Akaambia surati Hud kitu gani kilichokutoa nywele nyeupe? Akaambia naambiwa na Mwenyezi Mungu nilingane. Unajua si jambo dogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambiwa na Mungu lingana wewe, kuwa sawa, kuwa na msimamo. Kwa Mtume jambo kubwa sana. Kama mtoto mwenye adhabu yake kubwa na heshima yake juu ya mzazi wake, mzazi wake anapomwambia wewe kuwa na adabu, wewe kuwa sawa, wewe nyoka, wewe usibendebende, wewe usiende jongo jongo huku na huku, kuwa mstari moja kwa moja. Ule mtoto anafikiria mara 100, mimi nini ama kwamba nimekosa wapi, siko sawa mimi, mbona babangu ananiambia hivi?
Hajakwambia nini, anakwambia kuwa sawa tu. Sasa Mungu amwambia Mtume, akamwambia kuwa sawa katika nia, fastaqim kama umirta, vile ulipoamrishwa lingana. Tumekuamrisha sisi fanya hivi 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 vile, sasa hivyo tulivyokuamrisha lingana nayo. Kwa hilo ni jambo kubwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa yeye alingane na kulingana, watu walingana katika kalima tauhid, na ndio muumini. Daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabit wa far'uha fi samai tu'ti ukulaha kulla hinin bi'idhni rabbiha wadribu Allahu al-amthala lin-nas. Chaweza kusema daraba Allahu mathalan kalimatan khabithatan kashajaratin khabithatin ijtuthat min fawqi al-ard ma laha min qarar yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Mwenyezi Mungu amepiga mfano kalimatan tayyibatan, neno zuri la la ilaha illa Allah, neno la Uislamu, kashajaratin tayyiba, kama mti mzuri. Na mti mzuri hapa ni mtende, na mti mzuri hapa ni mumin, na mti mzuri hapa ni qalbul mumin, moyo wa mumin. Wa shajaratin tayyiba ndio moyo mzuri. Asluha thabit, mtende mizizi yake iko chini, hata ukautikisa ule mtende hautikisiki. Wafaruha fi samaa, na vitaga vyake viko juu kabisa. Na wale watu makafiri na watu wabaya, kalimatan khabitha kashajaratin khabitha, ni kama mti wa handhal, wa kitango, mti mchungu ule, mti mkubwa. Itusat min fawq al-ardh, ukiangalia mti wenyewe kama mbuyu, lakini kule chini mzizi yake haikwenda mahali. Wangoja sababu ndogo tu mvua inyeshe, upepo mwingi uanguke. Mala min qarar, hautulii. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Mwenyezi Mungu wale walioamini waliokuwa na imani, Mungu huwathibitisha kwa maneno lao la imani, kubakia na Mungu wao la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wakaitenda kazi hii la ilaha illa Allah, wakaitendea kazi hii ni Muhammadur Rasulullah, fil hayati dunya wa fil akhirah, katika uhai wa dunia hubakia nalo neno hili hili mpaka barzakh, hubakia nalo neno hili hili mpaka kuondoka kwao. Na Mungu huwabakisha katika imani yao duniani mpaka wakiondoka. Wa yudhillu Allahu dhalimina yafalu Allahu ma yasha, Mwenyezi Mungu alidhalim huwapoteza na hufanya vile atakavyo. Kitu kikubwa ni msimamo. Msimamo ni ukiwa katika jambo kuwa katika jambo. Idha kunta fil amri, Sayyidina Ali ibn Abi Talib akamwambia kwamba kun fihi, ukiwa katika jambo lishike. Waswali wewe kila siku vipindi vitano kwa jamaa, jaribu juu chini, usikubali kukosa jamaa, usikubali kukosa vipindi vitano hivi. Wafunga kila Jumatatu, usikubali kukosa kufunga Jumatatu. Waamka usiku kusali tahajjud, japokuwa ni raka mbili za tahajjud na raka moja ya witri, usikubali kuikosa. Usipitwe na usingizi siku nyingine ukasema ah, dumu nazo, bakia nazo. Ukishika kitu endelea nacho. Una ada kila siku watoa shilingi 10 wewe, toa shilingi 10 kila siku, usiache. Sasa ile ndio inaitwa msimamo. Msimamo, ukishika jambo huachi. Lakini leo umekuja msikitini, adhani ya kwanza alfajiri uko hapo, msikiti hujafunguliwa, uko pale, pamoja msikiti ufunguliwe. Ulikuwa umeingia chooni, umetawadha, umeswali swala za sunna, umeshika Qurani, umekaa itikafu, umeswali kwa jamaa, umeswaliwa. Siku ya pili msikiti unataka kufungwa asubuhi, jua limeanza kutoka, ngoja kidogo, sifunge msikiti, niswali japokuwa raka mbili za alfajiri. Jana kuja adhani ya kwanza msikiti haujafunguliwa. Leo umekuja msikiti unataka kufungwa. Wala usiwe mtu ambaye wala mtu wauliziwa, bwana mtampata msikitini? Ah, siku nyingine huja, siku nyingine haji, siku nyingine nampata, siku nyingine hatumpati, siku nyingine tuswali naye jamaa, siku nyingine huja kaswali, tushaswaliwa jamaa. Kwa hivyo ni mtu haeleweki. Usiwe mtu hueleweki. Kwa ni mtu haeleweki, kwenda msikiti fulani, ukiswali msikitini kwa jamaa utampata bwana fulani, hakosi swala hizo wala time hiyo hakosekani yeye. Kwa hiyo una time. Na ndio Mtume alimwambia sahaba mmoja, la takum mithla fulani, si kama fulani, kana yakumu laila thumma taraka. Alikuwa akiamka usiku akiswali tahajjud, Shakachoka nataka nani? Usiwe kama hivi. Uswali tahajjud Ramadhani, alhamdulillah. Waswali tahajjud raka ngapi? 11. Ramadhani imeisha, hata raka mbili za kushinda sasa. Ramadhani raka 11 zipige tena kwa msikitini itikafu. Ramadhani kisha raka mbili za tahajjud zimekwisha, kuja Ramadhani nyingine ije. Ni afadhali zile tahajjud za kila siku mbili mbili, lakini za kila siku kuliko zile tahajjud za raka 11 za mwezi mmoja au za siku 10. Amua mimi nitaswali tahajjud siku kila siku mbili mbili na witri moja moja, kila siku nitaswali. Na ikifika alfajiri nitaswali raka mbili zile kabla alfajiri kila siku. Sio leo waswali, kesho wakosa kuswali. Leo waswali nyingi, kesho wakosa kabisa kuswali. Ahabul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia ahabul a'mali, amali zinazopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, ahabul a'mali ila Allahi, amali zinazopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, adwamuha, ni zenye kudumu zaidi, wa in qalla, hata kama ni kidogo. Kila siku soma aya 10 10 ni bora. Kila siku wewe una ada aya 10 10. Kila siku una ada juzu moja moja. Kila siku una ada aya 100 moja. Kila siku una ada aya 200 200. Kila siku una ada kusoma mswahafu karatasi moja moja. Sio siku mbili, Alhamisi na Ijumaa, umepiga mswahafu mzima umesoma. Sawa, ni vizuri. Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, hata kul Allahu ahad unacheka kusoma. Kusoma Qur'ani kabisa. Soma kila siku. Watu wale watu wema salafu saleh walikuwa na ada. Kina Imam Ghazali rahmatullahi alayhi, lakini Imam Nawawi rahmatullahi alayhi walikuwa wakishika kitu ukishika. Wakishika kutunga watatunga kila siku. Leo tuandika karatasi, ndio maana umri wao ulikuwa na baraka. Tutatunga karatasi nne, basi kila siku watatunga karatasi nne, wataandika karatasi nne. Leo tutahifadhi aya 10, basi kila siku watahifadhi aya 10. Leo tutaswali witri, ule mmoja kuswali witri raka moja. Akaulizwa Sina Ali bin Abi Talib, alikuwa ni Muawiya bin Abi Sufyan. Akamwambia Muawiya mtu mkubwa, tukamwona sisi, lakini aswali witri raka moja tu peke yake. Watu waswali raka 11, watu raka, yeye aswali raka moja tu. Kama innahu la faqih. Muawiya mwanachuoni fiqh, ajua fiqh, ajua witri raka moja, lakini alikuwa akidumu. Kwa hivyo ukishika Qur'ani usiache. Ukishika swala za sunna kablia, baadia usiache. Kuna baadia kablia ya dhuhuri, kuna baadia ya adhuhuri, kuna baadia ya magharibi, kuna baadia ya ishai, kuna raka mbili kabla alfajr. Hizo ni zile sunna muakkada. Kuna sunna ghairu muakkada. Ukishika hizo 10 wewe kila siku, basi usikose kila siku, enda juu chini, usikose kablia yako na baadia yako, madamu umeshika kuswali kablia na baadia, sababu wataka ukifanya jambo udumu nalo, ukishika kitu usikiwache, ndio utakuwa msimamo. Ndio siku ya kuondoka duniani utajiliwa na malaika.